Ya wafanyakazi wote wa serikali za Africa zinazotii our human rights law na law ya wa president wanaotii our human rights law. Ni makosa kugombana mparliament na kuinjure one another ama kugombana mahali popote muliko ni makosa. Kwa hiyo mkivifanya ikabidi mkafukuzwe kazi, ikabidi wa president wenu wakawafukuze kazi. Wasipowafukuza kazi, tutaweza chukulia hatua kali hao wa president wenu ama serikali yenu. Ndiyo. Numero 2, ni mubaya kujichukulia nani? Kujichukulia hatua, yani kama mtu amekutendea vibaya ama kwamba uende ukamuue ama ukamuinjure. Ukimuua ama ukimuinjure kama vile yule alivyomwagwa jicho, utachukuliwa double action na utafukuzwa kazi, hutarudi kuruhusiwa kunani paske kuendelea kufanya kazi ya serikali. Ndiyo. Wa president wenu wasipochukulia hatua kali baada ya kufanya hayo, tutakuja wachukulia hatua kali serikali yenu na president wenu. Ndiyo. Kwa sababu ninachotaka mimi Africa ipate ni amani. Vya kuuana, kugombana, stop. Stop it. Attention. Ndiyo. Kwa hiyo kama unataka kupoteza kazi yako na kama unataka kumuumiza nani paske unataka labda kufungwa jela milele yote, then kafight mu parliament ama kanani kaumize mwingine mfanyakazi wako wa mserikalini, ama katume wajese waende kumuua ama kamuue, mambo kama hayo, kisha uone jinsi President Uhuru Kenyatta atawakomesha mimi na yeye. Muone kama wa president wenu jinsi tutakavyowakomesha nyinyi, ama muone jinsi sisi tutakuja kukomesha serikali yenu na wa president wenu. Ndiyo. Numero 3, hauruhusiwi kuleta mambo ya personal yako na yule mtu mwingine katika kazi ya serikali ama kazi. Kafanya kazi yako uliyoipewa, kama ni kwenda parliament, kama ni kwenda ofisini, kaifanye. Finish your job, rudi nyumbani ulikotoka. Kama mmegombana na mtu mwingine huko nje nje, kabimalizia nje, ama nendeni mkanani, nendeni mkamuone bosi wenu, mkamwambia probleme, akazisolve. Asipozisolve basi ambieni president wenu ama ambie nani, na nendeni mkamchongee serikalini, idependre ni nyinyi ni wafanyakazi wapi, ama kama vimewashinda, nendeni mkamwambie President Uhuru Kenyatta, mwambie Mama Samia Suluhu Hassan, mwambie Mnangagwa, mwambie Ramaphosa, bila mimi kuongea wa president wote wa nani wa Africa, na mwambie Kaguta Yoweri Museveni, wao wote. Ndio. Sijui kama mna ni understand my point of what I'm saying. Itakuwa ni vizuri mkifanya hivyo, angalau nani, amani atakuja kupatikana. Ndiyo. Kitu kingine pia, ikabidi rushwa ikatoke katika nani serikali za Africa, ikafini, ikabidi ikafini. Ndiyo. Na ikabidi uwizi ukafini katika hizo serikali za Africa. Ndiyo. Umepewa kazi ya watu, ume nani, ikabidi ukaifanye. Huku nalipa mshahara na serikali ama na Uhuru Kenyatta. Iweje ulete iweje sasa unani uanze kuiba pesa za serikali, umekuwa na pesa za uwizi, baadaye unaenda unakuwa na pesa za nani za mshahara zenye Uhuru Kenyatta anakupatia ama zenye Kaguta anakupatia ama Mama Samia Suluhu amekupatia mambo kama hayo, ama zenye Mnangagwa amekupatia ama Cyril Ramaphosa, mambo kama hayo.
Baadaye inakuwa yani double. Mnaenda mna cause problem kwa waraia wenu, inakuja inaleta shida zingine. Kwa hiyo ikabidi hivyo vikafini. Uwizi ikabidi vikafini. Ndiyo. Sikuwa nasema se nani, sikuwa nasema se hizo serikali ama au president wa mwizi, lakini niko naongea my point. So do not misunderstand me. If you don't understand my point, try to ask a question. Try to ask me question. Ama kaaski watu ambao wanani understand ninachokimaanisha, wa ku explain. Mnanisikia? Vile vya kunani kutuma wauaji kwenda kumuua mwingine, kuuana uana, baadaye mnaenda mnaleta Waafrika wenu, na sio mimi nimemuua, ni yeye amejiua, ama no, sio sisi lazima huo Uafrika ukafini katika serikali hizo za Africa. Ndiyo. Kupatia wengine rushwa ili wawe mashahidi wako ama wawe nani, mambo kama hayo, ama serikali kusudi ifunge yule mtu ambaye si mwenye makosa na mambo mengi, ikabidi bifini in Africa. Ndiyo. Mnanisikia? Sawa, nina imani ya kuwa President Uhuru Kenyatta utanisikia na serikali yako, na imani ya kuwa President wa Africa wanao obey our human rights law watanisikiliza na kudo what I'm saying. I'm watching you. Narudia tena, I'm watching you. Niwaambie, mimi huwezi kunileta yeye kwa Uafrika, kwenda kutendea mtu vibaya, baadaye unasema no, sio mimi nimemtendea vibaya, ni yeye amejitendea. Mara mtuma yuko wauaji, unaenda no, sio sisi tumemuua, mara ni nani, sio sisi serikali tumemuua, ama mimi mfanyakazi wa serikali nimemuua yule, ni wajambazi waliomuua, na wakati wewe ndio ulituma wale wajambazi nini na nini. Hivyo huwezi kubinileta yeko Uafrika wenu wote na ujua. Then you can understand mimi ni nani. Mimi ninachotaka ni amani. Sitaki uuaji, sitaki kugombana, sitaki kuinja duana nada. Hivyo vitu lazima vikafini. Ndio. Sawa, kuongea mengi siku ya maliza. Asanteni sana wa president wote wa Africa wanao obey our human rights law wanaonisikiliza, na asante sana kwa President Uhuru Kenyatta kwa kunisikiliza, na asante sana kwa wafanyakazi wote, na asante kwa watumishi wa Mungu wote kwa kunisikiliza. Mungu awabariki. Okay, Dieu vous voici béni. Merci beaucoup. Queen wa amani ya Africa, Evieren. À tout à l'heure.